Ai, amepiga risasi kwa kichwa.
Yani huku Kenya, somebody can be going on with their activities, yani daily business activities, na unapigwa risasi, unapigwa na unapigwa risasi kwa kichwa. Not only that, goons wenye walisema watakuwa na protect people and their ninis and na mabiashara zao, they're the same goons wenye wameenda wakaibia watu. Goons wenye wako employed na Governor Sakaja, Ruto. What is really going on in this country? How many people are we going to lose ndio mtusikize? You can send people who are unarmed, who are armed to fight people who are unarmed. Are you okay in the head? Na hata nyinyi wa polisi wenye mnapata sijui hizo orders from above. Don't you have a brain on your own kuona like literally this is somebody who hata haja kuattack wewe, but you just feel the need to kill that person? Why? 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 Juu tu tunataka kusikizwa ama? Eish.
Yaani watu wameenda maandamano juu mnauana, alafu mnaendelea kuua kwa hiyo maandamano. Like tumetokea maandamano kwa sababu mnaua watu with no apparent reason, yeah? And then in that demonstration you kill somebody for no apparent, like, oh my God, is this our country anymore? Is this, kwa sababu mimi nimewatch your video and I can't recognize what country is that. What is happening? What the F is happening? Mi nimewatch your video countless number of times. Huyo jamaa mwenye anauana mpaka amevaa bracelet ya Kenya. Amevaa bracelet. Ai. Oh, Jesus. Yani.
Yaani mi hushangaa tu ama makara wa Kenya huko amepatiwa nini walai. Juu design hawa feelingi kenye si huwa tuna feel manze. Hawa feel kabisa. Msee ametoka tu na do yake fiti. Ameenda amenunua stock ya mask akakuja nayo tao kusaidia wase watakuwa wanarushiwa matear gas nini nini. Kapolisi kakonda kanatoka from nowhere. Kitu worse ni ati hadi alikuwa amesurrender. Kampiga risasi ya kichwa na bado anatembea ni kaa hakuna kitu big amefanya. Like unashindwa huyu jamaa ni psycho ama ni nini, chizi ama ni nini? Justice for Ali Joshua manze.
Sasa ndio nimeona one of askari akakuja akamtush akampiga risasi, mimi nikaona tu mtu ameanguka chini.
Vile ameanguka wameenda na yeye wamechukua.
Mũndũ akinyagia nginya mĩeri.
Guys, what did we just watch? I mean, let's say politics kando, hakuna siasa, nothing was actually happening. What was that? Make me understand what triggered the bullet. Okay? We want to be in this guy's shoe. What triggered the bullet? There was no reaction, no altercation, no resist of arrest. What triggered the bullet? Like, hiyo hasira ilitoka wapi? Hiyo ni nini? Ya ukweli, ya kweli. Yani, let's be, yani, hiyo ni nini? Kuna point watu wa Marungu wameterrorize wasee hiyo town mbaya. In fact, it was robbery with violence. Hiyo ndo time ningesikia hata kuna mtu amepepetwa, we would be talking a different story. Ah, watu walikuwa wapi hiyo time yote? Watu wanatandikwa hiyo town. Aish.
Amepiga mtu risasi town. Close range. A harmless Kenyan citizen. And it's so sad to watch. Majamaa wamempita, they had not even noticed him. Alafu kichwa yao wakajiambia, manzee, na Morio tunaweza kutumia kufunza wengine adabu. That is an animosity of the highest order. And you too should Both rot in hell. Manzee msee anauza tu mask zake town, anatafuta unga, hana ubaya na mtu. Ametokea tu manzee kutafuta unga. Nyi mkidemonstrate nitauzia mask nipate shilingi 2-3 manzee, nitafute kitu ya kudishi. You beat him to the ground and you shoot him at close range. Ah, man. So sad, man. Alafu we ni karao manzee. It's not like tunafightia hii nation ukiwa huko kwa gava, ukiwa huko juu, uko huku chini na sisi manzee. What kind of reasoning is that? Hamna utu. Okay, ni sawa, bosi alisema shoot to kill. Wewe hauna utu, hauna bro, hauna sis, hauna watu wenu. Wao pia wako kwa maandamano one way or the other. Si ati wote ni makarao kaa wewe. So karao mwingine akipatana na brother yako ampige risasi hiyo design utafeelaje? Come on man. Tutumie tu akili kidogo kidogo. Ni brother ya mtu, ni baba ya mtu, ni son ya mtu manze. Come on guys. Mtu amekupea hizo orders, anazunguka na kiti tu kwa ofisi anajionea news. Wewe tuko kwa ground na wewe tunateseka na wewe. That is wrong. So so wrong.
At close range, like pa. Like how will. Na mumeona hiyo video ya huyo polisi ameshoot. Na mumeona hiyo video ya huyo polisi ameshoot huyo msee anauza mask tao. At close range, like pa. Like how will you even sleep at night? How? Wewe kama polisi unalala aje usiku after umeshoot mtu? Watu wengine guys, mnaleta tu laana hata kwa nini yenyu, kwa familia yako. Umeua tu huyo kijana tu for nothing. Hakukuanga hata danger to you. Ana hata weapon yoyote ya kujitetea. Huyo kijana tu amesimama, umemshoot. Wewe polisi unaweza kuwa umejificha, but nakwambia vitu zingine ni laana hata kwa familia yako. Watoto wako watapata amani. Amen.